Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bilali kwamba Mtume amesikia khashakhashatak, yani Mtume amesikia zile nyayo, yani ugoko wake au nyayo zake zikiwa zinagonga gonga amami, tena zinamgonga mbele yake, yani ziko mbele kwa maana zimemtangulia. Yani mguu wa Bilali ukiwa unagonga gonga mbele ya Mtume, kwa maana moja kwa moja umeingia peponi. Ndio maana Mtume akamwambia bima sabaqtani ila aljanna, kipi kilichokufanya wewe Bilali umeingia peponi? Yani nyayo za Bilali zimeonekana zimetangulia mbele kuingia peponi. Allahu akbar. Faqala Bilal, Bilali akasema ya Rasulullah, kwamba ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma adhant qattu, kwamba mimi sikupata idhini qattu illa sallaita rakatain, yani sikupata mimi kuingia peponi isipokuwa jambo ninalolifanya na swali rakaa mbili. Yani kwamba Bilali ibn Rabah anaswali rakaa mbili, rakaa mbili zenyewe ndio kule nyuma baada ya adhana, lakini pia akishachukua utahara pia anasali rakaa mbili. Hizi ndio zinamfanya Bilali anamtangulia Mtume katika kuingia peponi. Yani unyayo wa Bilali unasikika peponi kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama asabani hadathan qattu illa tawaddat, yani na wala haikuwa inanipata mimi hadath isipokuwa nilikuwa na tawadha. Allah, yani Bilali anatazama uzuri kwamba ilipokuwa inampata hadath basi alikuwa anakwenda kutia udhu, lakini pia waraaita na kwamba mimi nikaonelea kwamba anna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ala salah, juu ya sala rakataini, kwamba Allah tabaraka wa taala juu ya hizo rakaa mbili, yani kwamba yeye Bilali ibn Rabah anazionea zile rakaa mbili kwamba yeye amezifanya kuwa ni nini lengo lake, kwa maana anajitengenezea ukaribu na Mola wake subhanahu wa taala. Faqala Rasulullah bihima, kwa hayo mawili au kwa hayo, kwamba Mtume anamwambia kwa hayo tu ndio alokufanya wewe Bilali ukaingia peponi. Ndugu zanguni, hapa kuna funzo kubwa sana miongoni katika funzo, na hili ndio maana leo nimetaka kuwaeleza Waislamu. Kuna kitu katika mfumo wa masala ya hadith, masala ya mustalahul hadith, somo ili miongoni katika somo kuna kitu kinaitwa iqrari nabii sallallahu alaihi wasallam, baadhi almuhdathat allati ahdathaha as-sahaba radiyallahu anhum, yani kwamba kuna kitu kinaitwa iqrar. Ukisoma kule katika masala ya mustalahul hadith, iqrar maana yake ni jambo amefanya sahaba, Mtume akalitilia tiki, Mtume akasema ili jambo safi limesibu. Ndio majambo kama haya, mambo haya amefanya Bilali ibn Rabah. Huyu sahaba hakupata kwa maana nasi kutoka kwa Mtume, ni akili yake alifanya majambo haya mpaka akawa amemtangulia Mtume kuingia peponi. Kufanya majambo ya kheri, ndugu yangu, inaruhusika kama sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola wetu sisi anatuambia fastabiqul khairat, tuyakimbilie mambo ya kheri. Wenzetu walikuwa na hamu na ghamu katika kuyakimbilia mambo ya khairat. Bilali huyu Ibn Rabah amepata daraja kubwa, na wewe unaweza kupata daraja kubwa ndugu yangu. Tafuta jambo lako la private. Bilali alitafuta jambo la private, alafu kuna jambo la public. Kuswali sala tano ndugu yangu ni jambo la public, kila mmoja atakuona msikitini, lakini tafuta jambo la private. Bilali alitafuta jambo la private, jambo ambalo akaja kumwambia Mtume Muhammad, na Mtume aliambiwa na Jibril kwamba mtazame Bilal, ndio akaja kugundua bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, una jambo gani wewe la private au una majambo ya public? Tafuta jambo la public, tafuta jambo la private, ili jambo ile liweze kukusababishia kuweza kukaa katika mustawa uliokuwa mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe mimi na wewe, tuongoze sote katika kuyatafuta majambo ya private. Lakini natumaini umepata faida kubwa sana katika kujua kwamba unaweza kulitafuta jambo lako wewe hata kama jambo hilo hajafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.